Kesho timu yako inacheza kule nchini Tunisia. Hapa nyumbani tuliona baadhi ya picha kwenye mitandao ya kijamii, Club Africain waliposti kama kufanyiwa fair, tuliona kwenye vyumba vya kuvalia wakimwagiwa maji na vitu kama hivyo. Unadhani hii inaipa wakati gani kwa timu yako wakati iko kule ugenini? Kwa wale Waarabu tunafahamu ni watu ambao wao figisu za mpira, fitna ni kitu chao cha kawaida sana kwao.
Kawaida ya Yanga Afrika ni kucheza mpira tu. Mimi toka nimefuatia Yanga Afrika kazi yake ni kucheza. Haihusiki sana mambo ya fitina fitina haya. Si umenielewa? Hizo ni propaganda. Kama kuna haya yalitokea, siwezi kuyaelezea zaidi yalikuwaje, lakini mimi naangalia performance ya dakika 90. Sisi tulicheza mpira. Pamoja na kwamba lazima tuseme kwamba hatukuwa na speed ile ambayo ilitakikana kabisa ya kiuchezaji, lakini bado sisi tuli maintain mpira na unaona wale watu walikaa nyuma muda wote. Na bahati nzuri tulimaliza bila bila. Sasa kule mimi naweza nikapata goli na uwezekano mkubwa wa 90%. Kwa sababu kama watafunguka mimi nitashambulia na watu wa kushambulia. Na nakwambia kesho ninacheza mfumo na mimi wa kudefense, lakini kwa kustokeza na kushambulia. Kwa wakati sasa mimi na watu wa kukimbia. Mimi sitakaa kama wao muda wote. Mimi nitakaa kama wao lakini nitashambulia. Nitazuia lakini nitapiga counter attack na watu watatu wawili wa kukimbia sana. Na imani nitapata matokeo. Kama mwenzako alivyosema, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa tunakunywa juisi zenye rangi ya kijani na njano.
Na utajipanga kwenda airport na majani.
Mimi ni kawaida. Sasa mwali kuja nini sishangilie? Ni kawaida. Kukimbia sisi ni sehemu. Kwanza tuna afya. Kwa kukimbia ni kitu cha kawaida tu. Tunasubiria.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante sana. Lakini peleka salamu. Waeleze na TFF. Sisi tunahitaji fair. Tunahitaji uwezo wa kuwatoa viongozi TFF pale tunao. Lakini hatutaki kufanya hayo. Ila ipo siku watatoka kwa aibu pale. Na dawa ya yote haya ni rais wa TFF na katibu mkuu wake kuondoka madarakani. Kwa sababu katika watu mnasema wana mafanikio ya mpira. Labda nikwambie, bila diplomasia ya mahusiano ya Rais Museveni na rais ambaye ametangulia mbele ya haki kipindi kile, sisi tusingelienda kombe la mataifa ya Afrika wakati tunacheza na Uganda hapo. Na nataka nikwambie bro, kama Uganda ingekuwa anatafuta matokeo hapa, sisi tungepigwa. Sisi tulikwenda kwa diplomasia. Unaleta mafanikio hayo? Diplomasia unaleta mafanikio? Uganda wana timu wameandaa, vijana wameenda. Wao na vijana gani wameandaa? Malinzi aliandaa vijana wakabadilika kama wanne watano ambao sisi tunao Young Africans. Wale wana vijana zaidi ya 30 40. Wewe utacheza wapi? Wao wanaita mafanikio diplomasia ya kidiplomasia. Wao sio mafanikio. Yaani katika kipindi cha utawala Karia alichofanikiwa kutengeneza Tanzania hii ni chuki na ubinafsi. Hilo chukua. Ndio alichofanikiwa. Hicho tu, uchuki na ubinafsi. Hizi zote ni propaganda. Ya mafanikio mengine yote ni propaganda tu. Kama mnapitia njia kwa sababu ya mahusiano. Leo wewe unatufahamu, utatupangia mechi hizi, tutavuka, tutaenda hivi. Basi. Sijui umenielewa? Yeah. Ndio mpira hivyo. Lakini reality ya mpira unacheza Young Africans. Labda nikuulize mtangazaji uniambie. Simba angekuwa na qualify mechi ya kwanza anakutana na Al Hilal ya Sudani au Afrika Bara angevuka? Wewe nijibu hata wewe tu kwa mtazamo wako. Wewe si mtu wa michezo bana. Hauwezi ukachambua mpira kwa sababu unajua mpira, angevuka. Lakini kwa sababu ya mipango yao wamepangiwa timu ambazo zina corona kula nini, ndio wamefanikiwa wamevuka hapo. Kwa sisi tuko vizuri, tuna imani na tuna imani ipo siku tutafanya vizuri. Hata kama nisipofanya vizuri sasa hivi, na imani mwaka unaokuja nitaboresha timu yangu vizuri, nitafanya vizuri. Inshallah.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.